Yes, hii ni JAhctive TV. Hakikisha umesubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa miongoni mwa wale watakaopata taarifa zetu wa kwanza kabisa. Lakini kama bado hujajiunga na group letu la WhatsApp, hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa link iliyoko hapo chini. Bonyeza linki moja kwa moja, itakupeleka kwenye group letu la WhatsApp la JAhctive TV Members ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kila siku. Lakini tunaisogeza kwako hivi sasa taarifa kutoka kwa afisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara, ambapo amezungumza mengi kweli kweli leo, lakini kubwa na la zaidi ni kuhusiana basi na kumjibu Ahmed Ally ambaye aliteta kuhusiana na jezi za klabu ya Yanga kwamba ni jezi ambazo si nzuri, jezi ambazo kweli kweli ni mbaya ukivaa wala huwezi kuenjoy. Ahmed Ally kama tunavyofahamu, siku ya jana mara baada ya Young Africans kuzindua jezi zao, basi Ahmed Ally jana aliandika maneno mengi kweli kweli kwenye mtandao wa kijamii huku akiziponda jezi hizo na akisema amejaribu kuvumilia lakini imemshinda. Wacha tu aseme kwamba ni jezi mbaya ambazo hazifai kuvaliwa na mtu yoyote wala hazitamanishi, ni mbaya na hazifai kuvaliwa, na hata ukizivaa unanyata, unaogopa kabisa kutembea kwa hali ambayo ni ya kawaida. Ahmed Ally alitupa dongo kwenye jezi hizo akisema kwamba CAF hawawezi kuzikubali kwa sababu zina machinjio ya vingunguti, lakini ni jezi ambazo zimejaa mambo mengi kweli kweli, na yote hii akisema ile jezi ya kijani ambayo ilionekana ina mambo mengi sana. Lakini hii leo sasa Haji Manara ameibuka na kujibu hoja nyingi ambazo ni tata na hoja ambazo Ahmed Ally aliweza kuzizungumza. Katika hili Haji Manara, cha kwanza kabisa ambacho ameandika katika mtandao wake wa kijamii ni kwamba amesema ametoa ufafanuzi kwamba jengo la Makolo hatujaweka katika jezi zetu cause limechakaa sana na linatoa harufu. Anasema mtustue wakirekebisha tutaliweka hata kwenye soksi. Asema sawa, jengo lenu lipo da, lakini kwa hali ile tutaliwekaje sasa? Asema jengo limenyorodoka kama klabu ya pombe chafu bwana, mnashindwa hata kulipiga sop sop japo kidogo tu. Asema njooni GSM tuwape mapazia mapya, hizo madirishani sijui mmeweka sanda au kaniki. Beauty beauty, hivyo ndivyo alivyoandika Haji Manara. Lakini Manara aliendelea kubainisha basi wakati akiwa amevalia uzi wa kijani, njano pamoja na nyeusi, akiandika mambo mengi kwelikweli kwenye mtandao wake wa Instagram. Lakini kubwa na la zaidi, wakati ameweka picha yake aliyovaa uzi wa njano, anasema Bugatti wa wananchi the champions, yes, brand ambassador wa GSM. Asema hii ndio jezi bora zaidi kuwahi kuvaliwa nchi hii toka uhuru. Asema ukibisha lete shumizi yenu tufananishe. Asema tuvae hii tarehe 13 au tupige hii ya njano. Manara anasema ukiacha majukumu yangu ya ubalozi kwa brandi kubwa ya nchini GSM ambayo yananiwajibisha kutangaza kila bidhaa yao ikiwemo jezi hizi mpya za mabingwa wa taifa hili, lakini nawajibika pia kama Mtanzania mwenye ushawishi kushiriki katika kampeni kama hizi. Kwangu sensa ni uchumi, sensa ni uzalendo, sensa itajulisha wapi tunataka kwenda kama nchi, na hatuwezi kupanga budget kama hujui idadi ya watu wako. Ndiyo, haijawahi kutokea katika historia ya football Tanzania jezi zitakazo karibia 80,000 kuisha kwa siku moja. Anasema ila niwahakikishie wiki ijayo tunashusha mzigo mwingine wa kutosha, tukitarajia kabla ya kilele cha siku adhimu ya mwananchi jezi zaidi ya 200,000 ziwe miongoni mwa wafuasi wetu. Hii ndio Yanga Afrika. Unasemaje kuhusu jezi ya nyumbani ya mabingwa wa taifa lako? Ndiyo, green ndio home kit na tutaivaa sana hususan tukiwa kwa Mkapa. Kiufupi wananchi, hii ndio jezi yetu mama, tuiwahi sokoni, lakini jezi za mpira zishamaliza kuzinduliwa, tusubiri madogoli sasa. Le Ambassador Bugatti. Hayo ni maneno ya kwake Haji Manara ambaye ameandika kwenye mitandao yake ya kijamii hususan katika mtandao wake wa Instagram, akimjibu basi Ahmed Ally ambaye alisema kwamba jezi hizo ni jezi ambazo hata CAF hawatoziruhusu kwa sababu ni jezi mbaya kuwahi kushuhudiwa. Kwa hiyo katika hili Haji Manara amemjibu Ahmed Ally kuhusiana na hicho ambacho alikuwa akikizungumza, akisema kwamba jezi zote tayari zimeshazinduliwa, wanasubiri sasa kuona basi hizo zingine ni jezi gani ambazo zitazinduliwa. Hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanachama, asante kwa kutufuatilia, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia. Na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.